GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Munde Tambwe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia bajeti yetu iliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa uliyoifanya kwenye bunge letu hili, kwa upendo wako mkubwa ulioonyesha waheshimiwa wabunge, umefanya nao kazi kwa ukaribu, umekuwa mshauri mzuri, lakini pia umekuwa pale kwenye matatizo ukiwaita na kukaa nao na kuwashauri. Hatimaye tumeweza kufikia tamati ya bunge letu. Tunakupongeza sana wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kazi zako nzuri ulizozifanya. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya miaka 5. Nimpongeze kakaangu Waziri Mpango na naibu wake kwa kazi kubwa, lakini nimpongeze Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha kakaangu Doto pamoja na management nzima ya wizara hiyo ya fedha kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia bajeti, niombe niongee kidogo kuhusu jimbo la Ulyankulu. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ulyankulu lina wakimbizi. Wakimbizi wale wameandikwa kwenye daftari la kupiga kura. Wakimbizi wale wanaruhusiwa kumchagua rais. Wakimbizi wale wanaruhusiwa, na sio wakimbizi sasa hivi ni raia, wanaruhusiwa kumchagua mbunge, lakini hawaruhusiwi kumchagua diwani katika kata zao wanazoishi, kata tatu. Mheshimiwa Spika, niwaombe akiwepo waziri mkuu au waziri wa TAMISEMI, watu hawa wana haki sasa ya kuchagua madiwani wao wao wenyewe, kwa sababu kama wanamchagua mbunge wao, wanamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini wasipate nafasi ya kuchagua madiwani? Kwa hiyo mpaka tunavyoongea Mheshimiwa Spika, Ulyankulu kuna kata 15, lakini kuna kata tatu hazina madiwani. Niombe serikali kupitia bunge hili wapate fursa ya kuchagua madiwani wa kata hizo tatu. Tumeshawakubali, wameshakuwa Watanzania, sioni sababu tena ya kuendelea kuwanyima haki zao za kimsingi. Mheshimiwa Spika, naomba nichangie bajeti. Kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa serikali na wizara nzima ya fedha kwa kuweza kukuta makusanyo ya bilioni 800, lakini wameendelea kukusanya mpaka tukakaribia trilioni 2. Tulishawahi kufika trilioni 1.9. Kwa hiyo ni pongezi kubwa na ni jambo la kujivunia. Lakini Mheshimiwa Spika, uchumi wetu ulikuwa 6.2, lakini sasa tunaongelea 6.9. Hili ni jambo kubwa na jambo la kujivunia. Lakini kubwa kabisa ni udhibiti wa pesa hizo zilizokusanywa kwa wingi. Wamekuwa wadhibiti wazuri wa pesa, na hakuna kitu kigumu Mheshimiwa Spika kama kudhibiti pesa. Siku zote tumekuwa tumekusanya huko nyuma, maendeleo hayakuwepo kwa sababu kulikuwa hakuna udhibiti wa pesa. Tuliona Mheshimiwa Spika kuwa na mamilioni ya JK. Yale mamilioni ya JK yalipotea hivi hivi, hatujui yako wapi kwa sababu ya kutokuwa na udhibiti. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kusimamia udhibiti mkubwa wa fedha za serikali. Mheshimiwa, udhibiti huu ndio umetusababishia tumepata miradi mikubwa ya kihistoria. Napata tabu kumsikia mtu anasema serikali iombe msamaha kwa sababu haijatekeleza chochote. Huu ni wenda wazimu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme hivi, ng'ombe anapoanza kukata roho, ng'ombe anavyokufa lazima arusherushe miguu na mikono. Ndugu zangu hawa wamekufa, wameshaanza kufa, wanarusha miguu, wanarusha mikono. Hakuna Mtanzania yeyote utakayemwambia serikali ya awamu ya 5 haijafanya chochote iombe msamaha. Huu ni ujinga na utoto wa kijani. Anaongea vitu ambavyo haviapply kwenye jamii, haviapply kwa Watanzania. Leo hata ukienda kijijini, Watanzania wanajua serikali imefanya kitu gani. Na kila siku nimekuwa nawaambia hapa tukiwa ndani ya bunge.
Mheshimiwa Munde, na nitaka tu kuambia msamehe bure wifi yako. Endelea kuchangia mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, ni wifi yangu na ndio maana katika kutekeleza tukamwajiri na mume wake anapata mshahara, anasomesha na watoto wake yeye. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa hizo pesa Hizo udhibiti wa hizo pesa ndio maana tumeweza kutekeleza miradi mikubwa ikiwepo Stiegler's, SGR, lakini mradi mkubwa wa kuhamia Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika udhibiti wa hizo hela tumeweza kujenga vituo vya afya, tumeweza kujenga zahanati 1148 karibu na 50, tumeweza kujenga vituo vya afya 482, tumejenga hospitali za wilaya 10, hospitali za rufaa 10, tumejenga hospitali za kanda 3. Lakini Mheshimiwa Spika, tumetoa bajeti ya bilioni 30 kwenye Wizara ya Afya mpaka bilioni 270. Yote hii ni udhibiti na ukusanyaji mzuri wa mapato. Mheshimiwa Spika, tumeona mradi mkubwa wa reli ambao sasa hivi umekamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumetumia pesa zetu wenyewe za makusanyo yetu. Hili ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo halitasahaulika. Tumetumia bilioni 170, lakini tumetumia USD 1.5 milioni, pesa zetu wenyewe wa Tanzania. Yaani mradi kama huu ni lazima tungekuwa tumekopeshwa, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na mawaziri wake leo tumeweza kutekeleza miradi mikubwa, Mheshimiwa Spika, kwa pesa zetu za ndani. Mheshimiwa Spika, tumenunua ndege 11 kwa trilioni 1.27. Haya yote ni mambo makubwa ya kihistoria. Hizi ni legacy atakazoziacha Dr. John Pombe Magufuli, hazitasahaulika kamwe, zitabakia kuwa historia na zitabakia kuwa alama yake kubwa. Tumetekeleza miradi mikubwa ya maji, Mheshimiwa Spika, kwa muda siwezi kuitaja. Lakini Mheshimiwa Spika, tumewagusa wananchi wa chini kiuchumi. TAMISEMI imekuwa ikitoa 10% kwenye mapato yote ya halmashauri kila bajeti yao ya mwaka, hela zinatoka kila mapato yanayopatikana, 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Mheshimiwa Spika, elimu bure tumeshatoa trilioni 1.03 mpaka sasa hivi. Ni pesa zetu za ndani, ni pesa za kihistoria. Yaani Mheshimiwa Spika, unapata shida mtu anaposimama na kusema hatujatekeleza kitu chochote. Mheshimiwa Spika, kubwa zaidi, vibaraka wa mabeberu walikuwa wanaita press conference, wanasema Tanzania haikopesheki, Tanzania inanuka mikopo, Tanzania imepita, yani haina uwezo tena wa kukopeshwa. Lakini IMF wameweza kutupa relifu ya dola milioni 25. Na Mheshimiwa Spika, wakati wa corona sisi Tanzania hatukwenda kuomba mkopo, wenzetu waliomba mikopo, lakini vibaraka hawa waliita press wakasema tumenyimwa mikopo. Hatukuomba mkopo, Mheshimiwa Spika. Na mpaka hivi ambapo hatukuomba mkopo, lakini tulikuwa tunaendelea kulipa mikopo kama kawaida juu ya janga kubwa la corona. Lakini kwa sababu uchumi wetu uko imara, uchumi wetu umestabilize, dunia sasa inajua, dunia sasa inaelewa, ndio maana wamekubali kutupa relifu ya dola milioni 25. Hii ni sifa kubwa, Mheshimiwa Spika, kwa rais wetu, lakini ni sifa kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Na tumeonyesha kabisa kwamba Tanzania kuna dume moja linatawala ambalo halitaki mzaa wala halitaki masihara. Mheshimiwa Spika, kwa kusema haya, unaona kengele zimeshanililia, niwaombe sasa Watanzania wote wanaonisikiliza hapa bungeni, lakini walioshuhudia miradi iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5, twendeni tukampe Mheshimiwa Magufuli kura za heshima. Twendeni tukampe Mheshimiwa Magufuli kura za kumuonyesha kwamba tumeona kazi nzuri aliyoifanya. Hatuna malipo yoyote ya kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mungu na kumpa kura za heshima. Lakini Mheshimiwa Spika, niwaombe wenzetu wapinzani wa upande wa pili. Najua wanajua kwamba rais amefanya mambo makubwa, wakae wajitafakari. Nafasi ya urais tumpitishe rais wetu bila kupingwa. Twendeni tukagombee kwenye majimbo, twendeni tukagombee kwenye kata, lakini kwenye nafasi ya urais tumpe mzee huyu aliyoleta historia Tanzania apite bila kupingwa, ili watu wajue kwamba tuna appreciate na tunakubali kazi zake nzuri anazozifanya. Kwa kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, niwatakie wabunge wote uchaguzi mwema, na Mwenyezi Mungu akirudi akipenda tuweze kurejea mjengoni. Hasa Mheshimiwa Spika, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upite bila kupingwa kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini vile vile tunamuombea rais wetu apite bila kupingwa, na waheshimiwa wote wabunge mpite bila kupingwa, nikiwemo mimi Mheshimiwa Munde, ikiwezekana nipite bila kupingwa. Asanteni sana.